Safari yako na furaha yako, kuna vitu lazima uvifanye. Kihalisia vinaonekana kama si vya kawaida, lakini vina nguvu ya kuangusha ngome kubwa. Unaviona vya kawaida, lakini vina mfano usio wa kawaida wa kukupa furaha, amani na kukupa nguvu na kuleta kile kilichokudharau na kianze kupiga magoti. Cha kwanza, samehe, achilia na sahau. Unaposamehe, unapoachilia, unaposahau, umepata tiki. Niulize ni kwa nini? Kwa sababu unaposamehe unaachia uchafu kwenye moyo wako. Unaposamehe unaondoa mateso na maumivu juu ya furaha ya mtu mwingine. Unaposamehe unasema kwamba na mimi nahitaji furaha, kilio sasa bye bye. Lakini kitu cha pili, muombee baraka hata kama alikuumiza au alikutesa. Baraka yako itakurejea unapomwombea mtu aliyetesa maisha yako. Furaha yako matokeo yake yapo kwenye kuomba baraka juu ya watu wengine. Lakini kitu cha tatu, jikubali, jiamini, jithamini. Katika Mungu yote yanawezekana. Thamani yako ukiweka kwa Mungu, kujikubali kwako ukikuweka kwa Mungu, hayo yote yanawezekana kubadilika, yale yaliyokuwa hayawezekani kabisa. Watu wengi tunahisi nguvu zetu, akili yetu, fahamu zetu zinaweza kubadili chochote, lakini hapana, sisi hatuwezi chochote. Ndio maana maandiko yanasema hivi kwamba mwamini ni Mungu, tembea katika yeye, naye atathibitisha yale mapito yako. Lakini watu wengi tunataka tutembee kwa akili zetu, ndio maana tumechanganyikiwa, tumekosa thamani na hatupendwi hata kidogo. Lakini kitu cha nne, kuwa bize na maisha yako. Jenga thamani yako, tengeneza maisha yako, jikubali, amini kwamba na wewe ni mtu katika watu.